الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rajab mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Ta'liqat al-Awwaliyya للبادئين في دراسة الآجرومية لشيخنا أبي عبد الله أحمد بن ثابت الوصابي حفظه الله. Tuendelea na babu an-na'at, na tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia al-ma'rifa, na leo biidhnillah ta'ala tuzungumzia an-nakira. Na tulitaja kuwa al-musannif rahimahullah ingelikuwa ni bora angeanza na nakira kisha ndio maarifa, ingawa wakataja ulama udhur katika jambo hilo kuwa litanguliza al-ma'rifa li'annaha ashrafu, kadhalika min haythu dalalatuha ala muayyan, ingawa sahibu al-mutammima al-Hattab akatanguliza nakira juu ya al-ma'rifa, na hiyo ni bora zaidi. Qala rahimahullah: wannakiratu kullu ismin sha'i'in fi jinsihi la yukhtassu bihi wahidun duna akhar. Wannakiratu كل اسم شائع في جنسه لا يختص به واحد دون آخر. قال: وتقريبه كل ما صلح، وكذلك يقال صلح، وبالفتح أفصح. كل ما صلح دخول الألف واللام عليه، نحو الرجل والفرس. قال: والنكرة كل اسم شائع في جنسه لا يختص به واحد دون آخر. قال في التعليقات: النكرة ضد المعرفة، وبضدها تتبين الأشياء. بمعنى ikiwa umeelewa maarifa basi jua kuwa nakira ni kinyume cha ile maarifa. An-nakiratu ضد المعرفة، وهي كل اسم عام في أفراد جنسه. Na hapa akasema kullu ismin shai'in fi jinsihi, na maana yake ni ghairu muayyan, ni kila jina ambalo limeenea katika kila mmoja katika jinsia ya jina kama lile, wala haikusudiwi mtu muayyan kwa kuainisha. Karajulin wa imra'atin wa qalamin wa kitabin wa nahwi dhalika. Kama kwa mfano neno rajul. Rajul ni ism, lakini hii rajul waingie ndani yake kila ambao Wasifika na sifa hii ya rujula. Kwa mfano Zaidun ni rajul au si rajul? Rajul, sababu ni jina la mwanamume. Amr rajul, Muhammad rajul, Ahmad rajul, Abbas rajul. Kwa tumeona kuwa wote hawa waingia katika nini? Rajul. Ndio hapa akasema kullu ismin amin fi afradi jinsihi. Zaid, Amr, Khalid, Muhammad, Ali, Ahmad, yote haya ni afrad, ni watu fulani. Kusema Zaid ajulikana mtu fulani, lakini ukisema rajul si wote waingia, kwa sababu ni majina wanaume. Wa mra'atin kadhalika, ukisema mwanamke ingia wanawake wote, Fatima, Aisha na wengineo. Wa qalam, inaweza kuwa kalamu ya wino, penseli, zote zaitwa nini? Kalamu. Wa kitab, kitabu chochote chaitwa kitabu, inaweza kuwa ni kitabu cha tauhid, kitabu cha tarikh, wahakadha ونحو ذلك. فلفظ رجل يطلق على كل فرد من أفراد جنس الرجال. لفظ يا رجل hutajwa ikakusudiwa kila fard katika afrad za jins ya rijal, kila mmoja ambaye ni jinsia wanaume aitwa rajul. Kazaidin wa Amrin wa Khalidin wa ghairihim, kama kwa mfano Zaid, Amr na Khalid, wote ni kila mmoja aitwa nani? Rajul. Zaidun rajul, wa Amrun rajul, wa Khalidun rajul. Kwa hivyo ni jina ambalo limeenea jinsia yake wote. ومثله امرأة وقلم وكتاب وغيرها من النكرات. Na mfano wake pia ni Hind, Fatima, Aisha, wote hao waingia kwa nani? Imraa. Kila mwanamke binti aliyebaleghe aitwa imraa, وهكذا. قال والنكرة كل اسم شائع في جنسه. Kwa hivyo tumeelewa maana yake, la yukhtassu bihi wahidun duna akhar. Watakribuhu, ما معنى تقريبه؟ قال أي تسهيل تعريف النكرة إلى فهم المبتدئ في علم النحو. Kumsahilishia taarifu ya nakira yule ambaye ndiyo mwanzo kuanza nahwu ili afahamu. Ndio akasema wa taqribuhu ay tashiluhu, tashil at-ta'rif. كل ما صلح دخول الألف واللام عليه نحو الرجل والفرس. قال في التعليقات أي أن قبول الاسم للألف واللام المعرفة دليل على تنكيره. اسم yoyote ikikubali kuingia al-alif wal-lam ambazo ni muarrifa, hiyo ni dalili ya kuwa jina kama lile nini ni nakira, kwa sababu al-alif wal-lam haiwezi kuingia katika jina ambalo tayari nini ni maarifa. Kwa mfano Zaidun, Zaidun ni maarifa ama nakira? Naam, maarifa.
Ni ism alam, sio maarifa. Je, yawezekana mtu akasema az-Zaidu? Hatuhitaji alama mbili ili tujue kuwa ni maarifa, moja tu yatosha. Ufahamiana? Hapa akasema farajulun wa farasun nakiratani qabla dukhuli al-alif wal lam alayhima. Ukisema rajul, ukisema farasun, haya majina mawili yote nini? Ni nakira kabla ya kuingia al-alif wal lam kwenye majina haya mawili. Falamma dakhalat alayhima, ilipoingia al-alif wal lam ikawa ar-rajul al-faras, sara ma'rifataini, kageuka zikawa au yakawa majina haya mawili ni maarifa. Kwa hivyo jina lolote likikubali kuingia al-alif wal lam ambazo ni muarifa, tayari tushajua kuwa jina lile asili yake ilikuwa nini? Nakira. Tumeelewana? Kwa hivyo kwa mfano wewe ukapewa jina Muhammad, ukaambiwa hii ni nakira ama ni maarifa, ikiwa hujui, kwa mfano utajaribu kuingiza alif wa lam, je yakubali? Al-Muhammad haikubali. Kwa hivyo hii itabakia kuwa nini? Ni maarifa tayari, si nakira, haikubali kuingia alif wa lam. Lakini kwa mfano ukaambiwa imra'atun, imra'a, kisha kuongeza alif wa lam kama almar'atu, hii nini? Nakira, sababu baada ya kuingia alif wa lam ikachuma umaarifa. Tumeelewana sio? طيب، ما هي النكرة؟ قول المصنف سماجي كل اسم شائع في جنسه لا يختص به واحد دون آخر. وهو النكرة ضد المعرفة، وهي كل اسم عام في أفراد جنسه، كل اسم عام في أفراد جنسه. وتقريبه، ما معنى تقريبه؟ تسهيل تعريف النكرة، كل ما صلح دخول الألف واللام عليه، نحو ماذا؟ الرجل والفرس. Kwa maneno ya sahali kama hayo natarajia nimeeleweka nini maana nini an-nakira. Biidhnillah ta'ala kikao kitakachokuja tutaanza babu al-atf. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.